Kwa majina ni Ali Masudi, imamu wa Jamia, na katika kitabu kuzungumzia kidogo masala ya IRE, masomo ambayo kwamba ya Kiislamu nafunzwa katika shule. Kwa hakika masomo haya yanafundishwa IRE ama CRE ni masomo ya dini na ni masomo ambayo kwamba inamjenga yule mwanafunzi tabia yake iwe mzuri, inamjenga. Na kila watu wana uhuru wa dini yao, ita katika mashule na mahali popote. Kitu ambacho nasikitika ni kwamba Waislamu hawana nafasi katika kusomesha ile somo lao la IRE. Wanasema walimu hakuna. Na kwa hakika somo kama hili ya watoto wa Kiislamu wanafundishwa mahali naitwa katika madrasa ama chuo ama Quds, wanafundishwa kutoka wakiwa wadogo, na wana mipangilio yao ya masomo mpaka wanafika mahala inaitwa thanawi, kama second, kiwango cha second, na wana shahada ambayo kama inatambulikana kama thanawi. Lakini kitu cha kusikitisha ni kwamba Muislamu ile shahada yake haikubaliki katika ile shule, haitambulikani. Hata kama ana elimu kiasi gani haitambulikani. Kwa hivyo tunaomba serikali, kitu muhimu ambapo kwamba itaondoa hii mushkili na hitabu ni kwamba wale walimu wa dini zile shahada zao za madrasa zikubalike kule shule. Bora kidogo anajua lugha ile ya Kiingereza, ile shahada yake ya thanawi ni kama secondary school, ikubalike pale. Sasa ikubalika, walimu wako mamilioni ya walimu ambao kama wanasaidia kwenda kusomesha somo kama hili la IRE katika shule. Hiyo ndio jambo la pekee litasaidia, lakini licha hivyo inakuwa shida. Nakuta sasa vijana wa Kiislamu ama wanafunzi wa Kiislamu wanakwenda kusoma kufundishwa somo la CRE. Hiyo itakuwa ni kama kumlazimisha mtu kumuingiza katika madhhabu wa Madina ambapo kwamba si yake. Na kuna baadhi ya maneno pale kulingana na Uislamu, ule mwanafunzi akikubali huwa ni kama inamtoa sengine katika dini yake, kwa sababu sisi tunatofautiana na Wakristo. Sisi tunasema Mungu ni mmoja, Wakristo wanasema ni Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ambao Muislamu akisema hilo huwa tayari ashatoka katika dini yake. Kwa hivyo tunaomba serikali tusaidie wale walimu wetu wa dini ambao kama wana shahada za kidini zikubalike. Kwa hivyo itakuwa tutashukuru sana serikali kuweza kusaidia kwa jambo kama hilo.